Kuelekea kilele cha siku ya nane nane, VOP TV imefika katika maonyesho ya kilimo Zanzibar na kukutana na wafugaji wa aina tofauti tofauti. Hapa tumezungumza na mfugaji wa kuku na anatufafanulia jinsi njia nzuri za kufuga kuku, pamoja na mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, naye atatufahamisha namna ya kufuga ng'ombe wa maziwa na aina gani ng'ombe wa maziwa anavyokuwa.
Ni mradi wa kuku wa mayai. Kuku hawa wanaitwa red layers na tunatumia mfumo wa keji. Mfumo huu ni rafiki sana na ni rahisi sana. Kwa vipi sasa? Mfumo huu unakinga kuku kwa magonjwa. Watu wengi wameweza kufuga kuku kutumia ile local ya chini, kiasi kwamba kuku akipekura anakula kinyesi chao, wanapata magonjwa mfano salmonella, matyphoid. Lakini mfumo huu ni rafiki vile kuku anapotoa kile kinyesi tu kinaenda chini moja kwa moja. Kwa hiyo tunamkinga kwa maradhi na mambo mengi. Na kisha yale mashughulikiaji yake, zile huduma zake kuzifanya ni rahisi. Maana hapa ukiangalia pana mfumo wa drip. Kwa hiyo haikulazimu wa asubuhi kutoka na madrinka na kuanza kuwasafisha. Weka zako tu asubuhi, kama kuna tenki pana nini unatia kwenye tenki, kazi ikishamaliza mambo yanaendelea. Na moja nyingine pia mayai yako sehemu salama. Kwanza hayavunjiki, pili hayachafuki, tatu muda wote unaweza kuvuna. Hata kama uko zako kazini umechelewa kurudi usiku unavuna mayai. Afu kisha mfumo huu sehemu ndogo unafuga kuku wengi. Sie bana letu la keji lina jumla ya kuku 90 na kila kiboksi kuku watatu watatu. Kwa hiyo ploti namba 1 kuku 15 na ploti namba 2 kuku 15 na ya juu 15. Kwa hiyo 45 na kule 45 kuku 90. Na jambo jingine pia masuala ya maradhi au kuwatibilia. Ikitokea kuku moja ni mgonjwa, hulazimiki kuku wote kuwatibilia. Tofauti na kuku wa chini, mmoja tu akiwa na infection ni rahisi kuambukiza wengine. Lakini hapa tu kuku mmoja ni mgonjwa, unaweza ukamtoa ukampa madawa, antibiotic au pana shida yoyote ukamtizama, tofauti na ile tunapofuga kawaida. Na jambo jingine tunahamasisha watu wafuge kwa mfumo huo. Kuna watu wana kazi zao, wanatamani kufuga, lakini wana kufuga mimi kumweka mtu kushughulikia kuku wangu itakuwa ni short, itakuwa ni gharama. Lakini mfumo huu unakosha asubuhi ukishaamka tu unatia chakula, maji yamo kwenye kitenki, ikifika jioni na ndio hivyo hivyo mambo yanaendelea. Na unakuwa unapata vipato mara mbili. Kazini kwako unapata kipato na kwenye kuku unapata kipato. Na mara yetu tumekuja na kauli mbiu inasema kilimo ni utajiri, tunza amani, lima kibunifu. Kwa hiyo tunakaribisha watu waje katika maonyesho, wajifunze, wapate fursa. Huku kwenye maonyesho kuna mambo mengi. La kwanza kupata connection, kupata masoko, kujifunza, kuhamasika.
Kuanzisha 2022 naona kama hivyo, tukauanzisha pale katika kambi ya JKU Bambikimu. Kwa hiyo tumeanzisha mradi huu, tumepata mafanikio mazuri tu mpaka sasa hivi. Tunashukuru kwamba tuna mafanikio mazuri sana. Tunazalisha maziwa pale na vile vile tunao ng'ombe wengi wa maziwa mpaka sasa hivi. Tokea mwaka huu ambao tumeanza tuna ng'ombe kama 28, kama 30, ng'ombe 30 tuliokuwa nao pale katika loki yetu ile pale. Ili ng'ombe atoe maziwa mengi lazima umtafutie vyakula, umtafute majani, kwa sababu na majani ya aina mbili, majani ya kawaida kama magugumua na majani ya protini. Maana majani ya protini kama mikundekunde au labda pengine mijengaua ile wanaita na mizeze, pamoja na mizeze. Sasa hiyo ndio itamsababisha ng'ombe aweze kukupa maziwa mengi. Na unapolisha, ina maana malisho ya majani ya kawaida yawe mengi kidogo, lakini majani ya mikundekunde yawe kidogo robo yake au nusu yake, kwa sababu majani ya mikunde inakuwa ndio ina protini nyingi, maana ni protini nyingi. Huwezi ukamlisha mnyama protini tupu, lazima umpe protini na majani ya kawaida yale. Sasa yale yanamwezesha mnyama kujiweka vizuri na kukupa maziwa mengi. Kisha hapo hapo umtafutie vyakula vya ziada. Vyakula vya ziada kama pumba. Pumba unaichanganya ile na unachanganya na mashudu, chumvi labda, ili apate kula na kunywa maji mengi. Maana yake akinywa maji mengi unaweza ukapata ushawishi mkubwa wa kuweza kutoa maziwa mengi. Ng'ombe akishazaa, maana yake akishazaa ina maana unaanza kumkama, akishapata ule, akishazaa mtoto, kwa maana hiyo unamkama yale maziwa yake, unampa yule ndama yake kwa yale maziwa ya mwanzo, maana yake sababu ile ni kolosta, ni maziwa machanga, maana yake lazima umpe mtoto wake. Kisha yule ndama hutamwachia kunyonya kwa mama yake, lazima umweke mbali, utakuwa unamkama tu mama yake, umeona? Na ukishamkama basi anakupa maziwa fresh tu, hana tatizo, mengi anakupa. Tunalinda na maradhi kwanza kwa njia ya control, kwa control yani kwa kosha. Tunawakosha kwa dawa. Dawa za kosha ziko nyingi. Kuna Paranet, kuna Steladon, kuna aina tofauti mbalimbali ya dawa za kuosha zipo. Unajua kiukweli sisi watu wa mifugo huwa tunapenda sana kuwapa taaluma wanaohitaji kutaka kupewa utaaluma kwa njia tofauti, kwa sababu kwanza moja hapo hapa tuko kwenye maonyesho, tumemweka ng'ombe wetu kama tulivyomweka hapa. Huyu ni ng'ombe mmoja, na kama ni ng'ombe mmoja, ikiwa una kisehemu kidogo tu unaweza kufanya kama hivi. Lakini kwanza kabla ya kufanya hivyo, ina maana ukitaka kufuga uwe na eneo kwanza, utafute eneo, na eneo lako unalihisi hili eneo langu hakuna ng'ombe mwingine atakawa kuingia huku, ila ni wangu mie mwenyewe tu peke yangu. Ukisha kuwa na eneo, basi unaanza kuangalia utaratibu mzima wa uchaguzi wa ng'ombe. Maana lazima ng'ombe uchague, uteuzi wa ng'ombe. Sio kila ng'ombe ukaona ni ng'ombe wa maziwa. Unaweza ukamkuta ng'ombe mkubwa lakini akawa hana sifa ya kuitwa ng'ombe wa maziwa. Unaona? Sababu katika uteuzi wa ng'ombe ni uchague ng'ombe mzuri, ana uwezo wa kutoa maziwa. Ni sasa utamjuaje kama ng'ombe huyu ni mzuri? Kwanza ng'ombe wa maziwa ana umbile, ana maumbile ya kama pembe tatu hivi, triangle. Umefahamu eh? Akiwa ana maumbile ya triangle, huyo ni ng'ombe wa maziwa. Lakini vile vile sifa nyingine, awe na kiwele kikubwa, awe na chuchu zikamilike nne zile. Kiwele ni ile mfuko ule wa unoka maziwa. Shaona ule. Sasa na vile vile pale awe na zile chuchu zikamilike nne.
Kwani kuna baadhi ya ng'ombe wengine
Kuna ng'ombe wengine hawana chuchu nne, wana chuchu tatu tu. Umeona? Wengine wana chuchu sita, extra titi. Umeona? Sasa akiwa na chuchu sita, ina maana sifa za ng'ombe wa maziwa zitaondoka. Na zitaondoka kwa sababu yale maziwa mengine yatakuwa hayako katika zile chuchu nyingine. Umeona? Zitakuwa zimezidi manake. Na ndio maana ng'ombe akizaliwa tu anatakiwa kwamba umkague, umuangalie katika kile kiwele chake. Huyu ng'ombe wangu ana chuchu ngapi? Ukimwona ana chuchu tano, moja itakuwa ndogo, ina maana ile inatakiwa uihasi, uikate. Ukishaikata ina maana zitabakia ngapi? Zile zile nne, zisiwe tano.
PTV imepata fursa ya kuzungumza na wananchi waliofika katika maeneo haya kujionea maonyesho haya, na hapa wanaeleza furaha yao ya kufika katika maonyesho haya na kuomba serikali kuendelea kuongeza ufanisi kwa wakulima na wafugaji ili kupata elimu zaidi.
Kuja hapa sio kwanza kuja, ni mara nyingi huwa nakuja. Nakuja kuangalia wenzetu wanavyoelekea, wanavyofanya biashara hizi za mifugo. Na mimi ndo nakuja sasa, nakuja kujifunza, niwaulize maswali na mimi wapate kunielekeza namna ya ufugaji wanavyofuga. Tunapenda sana serikali ikituletea haya maonyesho, wengine tunafanya, ila huwa hatufanyi kwa fasaha kama wanavyofanya wenzetu. Ila nafikiri Tupa maelekezo kidogo ya kutusaidia na sisi. Manani haya tunaomba maonyesho ya dumu jamani. Ya dumu, wengi watafaidika. Kwa sababu watu si kama hawafugi hivyo. Wanafuga ila hawajui, utaalamu haupo. Umeona? Sasa tukija kwa humu tunasoma, tukiwauliza mnatujibu, mnatuelekeza. Kwa maana hizo tunashukuru serikali iendelee. Leo nimekuja makusudi wa kutafuta mafunzo tu. Mimi nawaambia wote wenzangu ambao hawajajaliwa kuja, waliokuwa hawajui waje huku. Wakija huku watajua kila kitu, ila tukikaa nyumbani hatujui kweli. Kwa sababu mimi nilikuwa sijui yote haya.
Waswahili wanasema tembea uone.
Uone. Na ukiona mambo ndio yatakayokusaidia wewe baadaye. Ehe, nashukuru sana jamani serikali kwa kutujalia kupa mfano huu hapa. Tunakuja tunasoma.
Jina langu ni Ameria Makame, natoka skuli ya Pangeni. Nimekuja katika maonyesho ya Nane Nane Dole. Nimefurahi kuviona vitu vingi na washauri wanafunzi wenzangu kuja hapa ili nao waje wavione.
Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya maonyesho ya kilimo Zanzibar Dole, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online.